Na mimi kama John the 45 natoa order. Hata umbu ikishika Edwin Sifuna, umbu. Hata umbu ishike Edwin Sifuna. My friend, watu wote wa Kakamega mwenye mtakuwa mmerusha mawe, hamtakuwa na mahali pa kujificha. Tutafagia kama malaria. Najua mnapewanga neti za bure hapo Kakamega. Ati, na nyinyi mnakuwa werevu. Mnasema kuku ndani ya neti, mi mtoto nje. Sasa sisi on Saturday we are coming. Sema we are coming.
We are coming.
To declare the revolution and the freeness of Waluhya. Safari ya kuchimba makaburi inaisha Saturday.
Na Ruto weke fair.
Safari ya wasichana Waluhya kwenda wa Saudi Arabia kukuja hapa Nairobi kufanya kazi ya Andini Chune inaisha Saturday. Kazi Saturday.
Saturday.
Shida na taabu za Waluhya kutembea na rungu na si wao si Masai inaisha Saturday. Sifuna, you are welcome back in Kakamega.
Kakamega.
Hapo ndio mahali ulisoma. Hapo ndio mahali umeoa. Hapo ndio mahali umetoa utamu. Hapo ndio mahali umetoa akili. Na headquarter ya Western ni Kakamega.
Na tusitishwe.
My friend, jaribuni kukuza Sifuna ndio mjue Bungoma na Sugoi ni karibu sana. Na Wanandi msisahau vile tuliwapiga. Msisahau ile kichapo tuliwapea.
Ambia Sudi.
Na tujaacha bado Sudi. Ha, nawakumbusha Baraza, I want to tell you without fear or contradiction. My friend, nimesikia ukisema at on Saturday there is no any activity apart from people going to their jobs. Hata hakuna kitu inaitwa Linda Mwananchi. My friend, unless wewe ni wa Uganda. Baraza, jipange mapema. Kwanza mimi kama John 45 najua mahali umeoa. Najua mahali mtoto wako ameoleka. Najua mahali bibi yako ametoka. Ukiguza Sifuna mimi naendea father in law wako.
Na unajua mahali bibi yake anaendanga.
Na najua mahali bibi yako anaendanga. Na ni kidogo tu mrashi apite na yeye. Sasa nataka kukuambia hivi. Baraza, I want to warn you. Don't dare. Najua wewe ni mwizi. Hakuna vile unaweza tembea na Sifuna. Wezi wote wanatembea na William Samoei Arap Mashamba Ruto.
Yesu Kristo. Fake.
Na ndio maana Kenneth Lusaka hawezi kuja kutembea na Sifuna. Manake alinunua wheelbarrow ya 120 shillings.
Umetunukiwa.
So zinataka kusema namna hii.
Kamau.
Kenneth Lusaka, jaribuni. Ni kijana fupi round, mbele hujui mbele ni wapi, nyuma ni wapi. Nataka kukuambia hivi Kenneth Lusaka, my friend, na wewe Otuoma, hiyo kanza iko nayo, wachana na Edwin Sifuna. My friend, jaribuni mshike Sifuna ndio mtajua sisi kama vijana tumekasirika. Mnatuambia kwamba uongozi wa vijana ati ni kesho. Kwani hii kesho kesho haijaifika? Mimi kesho nilizaliwa kama Ruto ni youth for KANU. Mnatuambia tu uongozi wa vijana ni kesho. Ati vijana ndio viongozi wa kesho.
Vijana ni
Baraza saa anaelekea 80, Oburu anaelekea 100, Kenneth Lusaka ako 93, Otuoma ako 70, Mudavadi ako 126.
Na
Na unajua Mudavadi ndio ujua Mudavadi ni mjinga. Mudavadi akiwa minister, Ruto alikuwa mwanafunzi Nairobi University. Ni ukweli.
Sema tena.
Lakini bado Mudavadi anaamini ati sasa ati Ruto atoke kwa kiti yeye asimame 2032. Sasa wewe ulishapitwa na mtoto mdogo na bado uko hapo unapiga makofi. Shame on you.
Hiyo wakati Sudi alikuwa
Saa hii amekuja Nairobi, Mudavadi amenyang'anya Sakaja kiti. Mimi nataka kuongelesha wale watu William Samoei Arap Mashamba Ruto amelipa waweze kublog kwa mtandao kwa kusema kwamba Sifuna ameweza kupostpone mkutano. I want to tell you, it's so shameful. It's so barbaric. I saw a lot of stupidity kwa wewe kusema kwamba mkutano ya kijana mdogo imeweza kuahirishwa. All roads on Saturday, beginning on Friday at night, leads to Kakamega County. And I'm telling William Arap Mashamba Ruto, barabara zote na anga juu zote zinaelekea wapi? Kakamega.
Na Kakamega hatuendi kusema mambo ingine.
Ni one term.
Kakamega tunaenda kusema kwamba William Ruto aliiba shamba ya Muteshi na akashtakiwa kwa koti na akaambiwa alipe 5 million. Is the only sitting president that has been convicted in the court of law. So tunataka kusema William Ruto, hatusemi mambo ingine Kakamega, kwamba justice for Muteshi must be observed. Na William Ruto, tunataka kusema tukienda Kakamega lazima uonyeshe risiti ya kuonyesha vile koti ilisema ulipe 5 million, ulilipa ama hukulipa.
Hajalipa bado.
William Ruto, nataka tu confirm kwa mama wote wako widow Kakamega kwamba mlinda mashamba yenu mzuri. William Ruto anatembea na taa usiku akiimulika. Hiyo ndio tunaenda Kakamega kusema. Jambo la tatu tunaenda kusema Kakamega kwamba William Ruto ulipeana bonus na mwisho ukauza kampuni. Sasa sijui unapeana bonus kwa watu wanalima miwa ama wanalima mahindi. Jambo lingine tunaenda Kakamega kusema William Ruto kwamba you promise the people of Western kwamba when you get the government you will give them 30% of the government. Kakamega ukatupea Oparanya. Vihiga ukapeana Mudavadi mwenye tumbo kubwa, kichwa kubwa, hafikirii, ako na bibi sita, hafikirii wananchi.
Tumbo lisiloshiba na kona minyoo.
Mwingine ako pale Bungoma ameoa bibi wawili na anajiita Pope,
Anapigangwa Popo wa Roma.
hadi Papa wa Roma. Mkikuyu akajaribu, bibi ya pili ni Mkikuyu, akajaribu kumtwanga makofi, ashika adabu, akuwe na akili, bado haijatoka. Mimi naomba wale Wakikuyu wote wenye wajaoleka, tafuteni Wetangula mkoa bibi watatu, mutoe ujinga kwa akili.
Ha?
Wanabunge oi! Na sisi tunataka kusema namna hii, dare not to touch Edwin Watenya Sifuna. Huyo ndio kijana wetu, na mwingine ako pale Trans Nzoia. Na nataka kuambia Cleophas Malala namna hii, wewe ni ndugu yetu wa one term, make sure kijana yetu pale Kakamega is well preserved na angalie. To ask Edwin Sifuna. Edwin Sifuna, nimeona umeanza kupembelezwa sana.
Arudi ODM.
Tomorrow on Saturday, Edwin Sifuna, ukienda pale Kakamega, kuna kitu nataka utuambie. One, Edwin Sifuna, I want you to tell watu wa Kakamega, are you going back for the Senate seat or which seat are you going to vie for?
President.
Kama wewe unataka president, June Natembeya amesema anarudia governor. Sasa sasa tunataka mtu anataka kuwa deputy wa Rigathi Gachagua. Sifuna, nataka uende waambie Waluhya, have an ambition, vision and tell the people of Luhya where is your destination. Unamalizia wapi? Tusikuwa tunakufuata na unatupeleka kwa Kasongo. Tusikuwa tunakufuata na unatupeleka kwa shimo. Then we want to know, Sifuna, are you capable of funding yourself or we should send 10 10 bob to you so that you may run your campaign strategy?
Hapo sasa.
Edwin Sifuna, make it clear and open. Na usialau huyu jamaa wa risasi akakupita. Naona saa hii anaenda na mabana akisema for president. Amesahau alikuwa anataka gavana Nairobi. Ametetemeka. Saa hii anaenda na mabango anasema anataka president. Babu Owino, we, Babu Owino kama uliisha wachana na Sifuna. So Sifuna ukifika pale Kakamega, tunataka tu tusikie president, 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 president. Nataka kusikia kitu ingine. Na mimi kama John nimesema hatutachukua kiti ingine kama si deputy president of Kenya.
Hapo sasa.
History repeat itself. Wakati Oburu Onani anaitwa aje Jaramogi Oginga Odinga, wakati Jaramogi alijua kifo yake imefika kesho, alipeana chama yake kwa kijana wa Malwa. Na wakati Raila alijua kifo yake anataka kunyongwa na William Samoei Ruto, alipeana chama kwa Sifuna. So mkae mkijua Raila kaburi yake iko ndani ya roho ya Edwin Watenya Na hapo ndio tumemalizia na hatubandu.
Sifuna.
John C.